Ngoja nikwambie, mashabiki wanatarajia mambo mengi sana. Mimi nilikuwa naomba hii interview anze mwanzo. Naomba. Haki ya Mungu. Usinikoroge. Haki ya Mungu. Mazee, niko na mambo mengi kichwani. Haki ya Mungu. Mazee, hii kamera yenu niwaangalie sana. Sipendi. Sipendi kuangalia kamera. Mimi naongea.
Ongea, ongea.
Ah, no, no, no.
Ongea.
Okay, wacha ni mimi naongea ukweli, waweza mpaka nawaangalia nyinyi. Hebu niulize, hebu niulize.
Kuja hivi, kuja hapa hivi. Mashabiki wenu unawaambiaje kama producer?
Eh, ita yenu, eh?
Mashabiki wenu unawaambiaje? Mashabiki wenu.
Usiulize maswali mashabiki, ulize maswali mengi bwana.
Mashabiki unawaambiaje mashabiki wenu?
Si mashabiki tumewacha hapa ndani.
Inakuwaje hapo kwa safi kabisa bana, hii ni Shampuzi Show na kama kawaida bana, tunakwambia kila siku tupo mitaani kukuletea mastori ambao bana yanatuinspire na pia yanakuinspire pale hapo ndani. By the way, leo hii tuko ndani ya Kavenya, tumekuja kwenye fifth anniversary ya Msenangu bana, na kuna baadhi ya watu ambao nataka tupige story na wahusika wakuu pia na baadhi pia wafanyikazi wa Msenangu bado watuambie wanajisikiaje pia siku hii ya leo. Inakuwaje bro?
Uko poa sana.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Moses Jana Tsuma, lakini jina la kisanii Mozenga kabisa.
Mozenga. So Mozenga kwenye Msenangu band wewe unahusika na nini?
Sana sana mimi nitasema ni mimi producer. Yeah. Kati.
Okay, leo tunatimiza miaka, leo mnatimiza miaka 5 na mnasherehekea miaka 5. Ni kitu gani ambao unajivunia na bendi yenu ya Msenangu?
Mimi nitasema kitu naweza zisema najivunia msanii ambaye ndio mkubwa wa bandi ya Msenangu Band, Msenangu Band. Nimemkuza mimi. Manubazi mimi ndio nimemkuza. Na amefanya mambo yani kama paka viewers paka amefikisha 1 million by the way katika ya kuna YouTube, eh.
YouTube.
Kazi ambayo nimeifanya, hiyo kazi ambayo imemfanya mpaka imefika, mimi ndio nimefanya. Na tuko sote tunazidi kufanya kazi pamoja.
Okay,
Yani kabisa, yani tunaendelea kama kawa kama dawa.
kama kawa kama dawa. Kwa muda gani ambao umekuwa kwenye Msenangu bado labda? Wakati inaanza ama kwa muda gani?
Sitakwambia, lakini okay, sema hiyo miaka 5, lakini katika Manubayas alivyofanya kazi zile ambazo alifanya si miaka 5. Miaka 5 ni bandi yake. Unaelewa? Miaka 5 ni bandi yake, lakini alivyoanza kazi zake za recording ni miaka mingi zaidi. Unaona venye anafanya kazi na vijana wake, mwanzo nafurahia sana vile ambavyo wanafanya. Yani unajua kuna watu hawafanyi kazi na heshima. Wacha nikwambie tu kweli. Hakuna mtu ambaye amefanya kazi na heshima, yani sijui kama nikuelezeje, lakini kufanya kazi band kushikana na kufanya kila kitu, kushikana, kuelewana. Manubayas amefanya kazi nzuri sana sana.
Okay, leo tunasherehekea hiyo miaka 5 ya nyinyi kuwa kwa game. Labda ni kitu gani ambao unaahidi mashabiki ama ni kitu gani unaambia mashabiki kuhusiana na hiyo miaka yenu?
My friend, hata hiyo kuahidi naweza sema naweza zidisha kwa sababu sisi tuna kazi zetu tukiwa studio. Hakuna kazi, hakuna idle, hatuwezi kuwa idle. Sisi tukiwa kazini tunafanya kazi. Tuna kazi nyingi ambazo wasanii wanatarajia. Nyingi sana sana, hata siwezi kuhesabu. Siwezi kuhesabu. Manubayas banzu sahi kuna nyimbo ameziachi, brother, naweza kuongea kumbe nikawa nimeharibu. Kuna kazi ambazo anatarajia kuziachilia na kuna zingine ambazo anatarajia yani yeye mpaka unajua management yake na mimi mpaka tuongee.
Ya, hiyo nakubali sana. Labda mashabiki zenu mnawaambiaje wakati huu mnasherehekea hii siku?
Yani roughly ni watarajie vitu vingi sana. Watarajie vitu. Uzuri wangu Manubayas, mimi Manubayas ni mtu mwingine, ni msanii ambaye ni mtu ambaye ana hajivuni. Yani ni, mazee, hii kamera yenu niwaangalie sana. Sipendi. Sipendi kuangalia kamera. Mimi naongea.
Ongea, ongea.
Ah, no, no, no.
Ongea.
Okay, wacha ni mimi naongea ukweli, waweza mpaka nawaangalia nyinyi. Okay, Manubayas ni mtu ambaye anajielewa kazi zake. Anapenda kazi yake kwa sababu gani? Kwamba kitambo niseme hivyo, anajimanage. Hajamanajiwa na mtu. Jambo la kwanza.
Hata uzuri wake katika kila kitu anachokifanya Manu Bias, kama ndugu yangu anazungumza, Mozenga, nimefanya hivi, je, tunafanyaje hapa? Hii tufanyaje? Kama ndugu yangu na tunafanya na tunaamua sisi, tukiamua mwanzo akirekodi nyimbo, ile nyimbo tunaifanyia scene, yani kuifikiria ile hii nyimbo inafaa kwa hivi, hata kwa upande wa yani upande wa yani maanisha nini, video, kabla hajaenda kwa mtu wa video tunasema ah, hapa mazee, at least kweli, hata kama ni wazo, lakini yeye anajua hii jamaa tuna sasa kitu.
Eh, video ya video.
Hebu niulize.
Kuja hivi, kuja hapa hivi. Mashabiki wenu unawaambiaje kama producer?
Eh, ita yenu eh?
Mashabiki wenu unawaambiaje? Mashabiki wenu.
Usiulize maswali mashabiki, ulize maswali mengi bwana.
Mashabiki unawaambiaje mashabiki wenu?
Si mashabiki tumewacha hapa ndani.
Unawaambiaje?
Mazee, ngoja nikwambie. Mashabiki wanatarajia mambo mengi sana. Mimi nilikuwa naomba hii interview anze mwanzo. Naomba. Haki ya Mungu. Usinikoroge. Haki ya Mungu. Mazee, niko na mambo mengi kichwani. Haki ya Mungu.